Tukumbuke ya kwamba mwana mpotevu akapewa mali ile inayomwangukia. Baba yake hakuwa na hila, baba yake hakuwa na neno lingine la ziada. Akamwambia, mwanangu, haya mali inayokuangukia hiyo, akamwambia chukua. Nataka nikwambie, mwana mpotevu akabeba sehemu ya mali inayomwangukia akaenda nchi ya mbali. Biblia inasema ya kwamba alipokwenda kule akajichanganya ndani ya dunia, akajichanganya kwenye dunia. Kila mwanamke alikuwa ni wake, na kila kileo kilikuwa ni chake, na kila hali mbaya aliyokutana nayo mbele yake ilikuwa ni yake. Fedha huleta machafuko isipotumiwa kwa nidhamu. Fedha inamwendesha mtu asipokubali kuiendesha. Fedha bila Mungu ni sawasawa na hakuna. Nataka nikwambie, mwana mpotevu akapoteza direction, mali yake yote ikaisha, ikatoweka kwa anasa, akajikuta amebaki hana chochote, akajikuta yuko mtupu, hana lolote. Njaa ilimpamiza, njaa ikamsumbua, mateso yakaanza kuongezeka, hali ngumu ikaanza kumtokea. Nataka nikwambie uhakika wa kula ukaisha. Nataka nikwambie mazingira yakabadilika na jua likamwakia. Kila aliposhika palimkataa, kila alichokifanya kilimkataa. Nataka nikwambie, ukikosana na Mungu, kila kitu katika maisha yako hakitakwenda, kila kitu kinagoma, kila jambo linakataa. Ni sawasawa na mgonjwa aliyeumwa kisawasawa, mgonjwa aliyeumwa kisawasawa, kila chakula atakachogusa hakiliki, kila atakachofanya hakifanyiki. Ni sawa na mtu aliyevuruga mambo, mtu aliyevuruga vuruga mambo, mambo yake mengi yanagoma. Akitaka kufanya hili anakuta linagoma, akitaka afanye hiki anakuta kinagoma. Ndivyo ilivyotokea mwana mpotevu, alipata shida kweli kweli. Baadaye hali ngumu ikamkuta, mwanaume akaloa, mwanaume akakosa amani, moyo wake ukainama, akaona kwa kweli amekosea, akaona kwa kweli amefanya vibaya hata kule kwa baba yake kwenye alitoka kwa kiburi, akaona ya kwamba kila kitu kwake kimeharibika, atarudije nyumbani amechafua, na kila alicho nacho amekichukua kwa baba yake. Kule kwao hana sehemu hata moja. Akaona bora akae ale maganda na nguruwe. Sio jambo rahisi kula makombo ya nguruwe. Nataka nikwambie, ukila chakula cha nguruwe, hiyo tafsiri ni ngumu sana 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 sana. Ikampelekea mwana mpotevu kula na nguruwe. Akazingatia moyoni mwake, hivi kule kwa baba nilipoteza nini? Hivi kule kwa baba nini niliomba nikakikosa? Hivi nini kule kwa baba niliomba nikakikosa? Hivi nini kule kwa baba nilichofanyiwa vibaya? Akagundua kwa baba hakuna makosa, ila yeye ndiye mwenye makosa. Akagundua mambo mengi yameharibu kwa baba yake. Akazingatia moyoni mwake, akaona hatia zake, akaona makosa yake, akaona kwa baba kule hawakunikosea, ila mimi nimewakosea. Na ndivyo ilivyo. Yesu Kristo anasema, sio mimi ninayewaacha. Nasikitika kwa kuwa mnaniacha mapema, nasikitika kwa kuwa mmekuwa wepesi wa kuacha nafasi mapema. Wewe uliyepata nafasi ya kumtumikia Mungu, usiache kumtumikia Mungu. Hiyo nafasi Bwana anasema ukichezea, hata mawe yatapiga kelele, hata mawe yatapaza sauti. Usiowategemea watasimamishwa na Bwana. Nataka nikwambie, nafasi ambazo Bwana anaachiliaga kwa watoto wake sio za bahati mbaya, zinaachiliwa kwa hali maalum, na Bwana akiachilia ni neema. Tumika kana Kwamba hautamtumikia tena. Ukiwa ni mwimbaji, umepewa karama na vipawa vya uimbaji, mwimbie Bwana kana kwamba utaimba tena. Ikiwa ni mwombaji ndani ya kanisa, umepewa hiyo nafasi, usiichezee, tumika kana kwamba hautatumika tena. Ikiwa ni mhubiri wa neno la Bwana, usiache nukta hata moja, peleka Injili, karipia, onya, fundisha kwa ujasiri na bidii. Nataka nikwambie, Mungu wetu anataka kile ambacho tunakipata kwa uhalali kutoka kwake, kile ambacho umekipata kwa uhalali kutoka kwake, kipeleke kwa wengine kwa uhalali. Anasema katika maandiko matakatifu Mungu wetu, yale uliyoyabeba, yale ambayo umepokea, yale ambayo umeyapata kwa uaminifu, yabebe kwa uaminifu, peleka kwa watu wengine waaminifu ambao na wenyewe watayachukua hayo kwa uaminifu, na watapeleka kwa watu wengine waaminifu. Tunaishi mara moja chini ya jua. Mahali pa kutengeneza yanatakiwa matengenezo yafanyike. Tusiishi na Mungu kana kwamba tunamzoea au tumemzoea. No, Mungu azoereki. Mungu ni baba, Mungu ni mwalimu, Mungu ni mshauri, Mungu ni yote katika yote. Wasiomtaka watamtaka siku moja, wasiomhitaji watamhitaji siku moja, wasiomthamini watamthamini siku moja. Huyu Mungu wa mbinguni ni mzuri, huyu Mungu wa mbinguni ni mwema, huyu Mungu hana hatia na mtu, na ndio maana neno hili linakufikia. Habari ya toba, habari ya kubadilika. Mifumo yako mama ibadilike, mifumo yako baba ibadilike, hali yako ndugu ibadilike, tabia zako Bwana zibadilishe. Roho Bwana kujilia mahali ulipo. Kama ni vifungo totari, Bwana vifungue. Kama ni kamba zilizokufunga na minyororo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, vikatike vifungo hivyo, vikatike vifungo hivyo, ngome hizo zianguke, hizo kamba zikatike, hiyo mifumo iraruke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naiona nguvu ya Bwana inatembea, na uona moto wa Roho Mtakatifu unatembea, ninaona vifungo vya kiachia. Pale penye tatizo mwambie Bwana ni hapa. Pale penye dosari mwambie Bwana ni hapa. Pale unapoliona tatizo kwenye maisha yako mwambie Bwana kuna tatizo hili, leo liondoke, leo liondoke kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo neema ya Bwana ikujilia, huo moto wa Roho Mtakatifu kujilia. Horikaraba sakaraba baba horadaraba sakatarabokoria. Oh Yesu, tembea, tembea, gusa mtoto wako, achilia kibali chako Bwana Yesu, achilia neema. Horikarabasaka riko sakatarabokoria horia horia horia. Yesu waweza wewe, Yesu atosha wewe. Nataka nikwambie, mwana mpotevu akazingatia moyoni mwake, akasema kwa baba, mimi narudi nyumbani kule kwa baba, wengine wanitake wasinitake, ninarudi kwa baba yangu, watu wapende wasipende, ninarudi nyumbani. Nataka ulie wewe kwenye dhambi huko, ulie kwenye mifumo ya dunia, uliyejichanganya huko, rudi kwa baba. Hili neno linakuja linapiga masikioni mwako, rudi kwa baba yako wa mbinguni. Mrudie Mungu wako kama uliasi imani, mrudie Mungu wako kama hujawahi ambatana na imani. Imani yako iambatane na Yesu, maisha yako yaambatane na Yesu, afya yako iambatane na Yesu, familia yako iambatane na Yesu, kazi yako iambatane na Yesu, uzima wako uambatane na Yesu, maamuzi yako yaambatane na Yesu, tabia yako iambatane na Yesu, mifumo yako iambatane na Yesu, kila hali ulionayo iambatane na Yesu. Ukiambatana na Yesu hauna hasara. Ukiwa shirika na Mungu haitakuwa Kawaida kawaida kila utakalolifanya. Nakumbuka Yesu alisema yeyote anayemwamini Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, wanakuwa shirika na mtu huyo. Nataka nikwambie, uliwahi ona wapi mtu amekuwa shirika na Mungu akabaki wa kawaida? Shirika siku zote lina nguvu, hususa ni shirika na huyu Mungu. Ukiwa na shirika na Mungu aliye hai, maana yake historia yako inabadilika, maisha yako yanabadilika, mtazamo wako unabadilika, na kila kitu katika maisha yako kinabadilika. Usiishi dunia inavyotaka, ishi Mungu anavyotaka. Mwana mpotevu akarudi nyumbani akiwa anasema litakalotokea na litokee, wakinikubali sawa, wakinikataa sawa, lakini ninachojua ninarudi nyumbani. Nataka nikwambie, uliyetoka kwa Bwana, rudi kwa Mungu wako. Uliyeacha imani, rudi kwa ile imani ya Yesu tena. Huyu mwana mpotevu akasema mimi nakwenda. Hapo nafananishaga na ule mfano wa wale wakoma. Wakoma, ujue nini kiliwatokea? Wakoma njaa iliwabamiza, wakoma njaa iliwatesa, iliwasumbua. Wakoma zamani walikuwa wanatengwa, hawachangamani na watu wenye afya njema, waliogopa watu kuambukizwa ukoma na wale watu wenye ukoma. Kwa hiyo wakoma walitengwa mbali, waliwekwa mbali kule ambako walitengwa, hawakutumiwa mahitaji, hawakupewa chakula cha kukidhi. Ilifika wakati njaa iliwasumbua, ilifika wakati wakaona tutakufa, na wakajisemea waziwazi wakoma, wakasema tukikaa hapa tutafia hapa hapa, njaa itatuua, lakini tukisema tuende kule tukaombe, kuna jeshi la Washami kule, watatumeza tukiwa hai, watatuua, watatumaliza. Lakini wakasema jamani, sasa kama watatuua tuchukue hatua gani? Maana hata tukikaa hapa tunaweza tukafia hapa hapa, njaa si itatuua. Lakini kule kuna mambo mawili, aidha tunaweza tukapona, aidha tunaweza tukauawa. Wakaazimia kwa pamoja, ikiwa tumeandikiwa ni wakufa tutakufa, ikiwa tumeandikiwa ni wakupona tutapona. Wakasema acha tuende ukoko, acha tufike ukoko. Wakoma wakatoka wakachukua hatua. Nataka nikwambie wewe uliye mbali na Yesu, chukua hatua. Neno hili linapokufikia, chukua hatua. Wewe uliyemwacha Yesu, chukua hatua. Yesu anakuja bado kitambo kidogo, na wale waliomkataa watamwona wazi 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 mwanaume Yesu akirudi. Bado kitambo kidogo, tangazo hilo, bado kitambo kidogo, yule ajaye bado hajarejea, anakuja tena. Wale waliomchubua watamwona, kila jicho litamwona. Tumwone Yesu akiwa salama. Nataka nikwambie wale wakoma wakaenda kule, wakaenda kule, walipothubutu kwenda, Mungu akawa katikati yao. Nataka nikwambie Mungu akiwa pamoja na wewe, adui atake asitake, yale ya Bwana yatatimia, yale ya Bwana yanatimia. Lazima mpango wa Bwana utimie. Nataka nikwambie Bwana akaashiria mshindo mkubwa ndani ya jeshi lile la wakoma. Wale wakoma wakaanza kujongea kuelekea usawa wa jeshi lile la Washami liliko. Wale wanajeshi waliposikia mshindo, Mungu aliweka mshindo. Hauwezi ukatembea na Mungu afu ukawa na kishindo kidogo kidogo. Wanaokuwa na Mungu, hata kama ni mtu mwembamba, hata kama ni kembamba sana, unakuwa bonge la mtu. Ukimbeba Mungu unakuwa wa thamani. Ukimbeba Mungu unakuwa bonge la kamanda. Hata kama ni mwembamba ueleweki, watu hawakuoni, lakini yuko Mungu anayekuona kwa mapana, sio kwa hali ya kawaida. Nataka nikwambie nini ujue kilitokea. Wale jeshi la Washami waliposikia mshindo wakasema inawezekana jeshi linalokuja huko sio la kawaida. Ni kweli lilikuwa sio la kawaida, maana ndani ya wakoma Mungu alikuwa ndani yao. Wale Washami wakakimbia, wakoma wakafika pale kwa vishindo, wakaona ni salama, mazingira ni safi, wakajisevia vyakula na ushindi ukawa katikati yao. Wangeogopea mbali, wangefia mbali. Walithubutu na Bwana akawatokea.
Na ndivyo ilivyotokea kwa mwana mpotevu. Akafika nyumbani kwao, akasema, pamoja na kusema nilichukua mali, nimerudi kuomba msamaha. Akasema baba, akasema baba, leo lazima nitubie, nimwambie baba, nimwambie baba. Akiwa kwa mbali anarudi nyumbani, baba akamwona, wafanyakazi wakamwona, baba akafurahi sana, akasema jamani, jamani, kumepambazuka, yule mtoto aliyepotea amerudi. Kondoo mmoja anaporudi kwa Bwana aliyepotea, Bwana anafurahi sana, Bwana anajisikia vizuri sana. Mtu anaporudi kwa Mungu mbinguni ni sherehe. Umeiona sherehe kubwa kuliko zote? Kuna watu wanafanya happy birthday, kuna watu wanafanya harusi, kuna watu wanafanya sherehe mbalimbali za vyama, lakini sherehe kubwa kupita zote hapa duniani ni mtu kumpa maisha Yesu aliye hai, Bwana na Mwokozi. Piga makofi tena ya shangwe na vigelegele mahali popote ulipo. Haleluya! Mwana mpotevu akapokelewa. Alipopokelewa, kuna watu walifia ndani, kuna ndugu yake alifia ndani, kuna mtu wake alikufa kiroho. Alipomwona akasema, baba, haiwezekani huyo mtu ungemwacha aende asirudi nyumbani tena. Kuna watu nataka nikwambia, wanaweza wasitamani uokoke. Nataka nikwambie, mpango wa kuokoka ni wa kwako na Mungu. Taarifa za kuokoka ni zako na Mungu. Usimwache Mungu kwa ajili ya chochote, ambatana na Mungu, acha chochote kwa ajili ya Mungu.